Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Hivi karibuni kulikuwa kuna story kubwa ambayo ilikuwa ikiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimhusisha mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na mama yake. Kauli ambayo aliweza kuitoa Bi Sandra ni kuhusiana na ukoo wao kuonekana umejaa, jambo ambalo kiukweli lilileta maswali mengi na wengi wakijiuliza, je, ukoo inakuwaje umejaa? Na akasema kwamba kama kuna watu wanalazimisha ukoo basi hilo ni jambo geni kidogo, lakini pia vile vile alijaribu na kuuliza tena na kusema kwamba kitaalamu hilo jambo linaitwaje. Kiukweli wengi walikuwa na maswali ambayo walikuwa wakijiuliza, je, Bi Sandra alikuwa akimaanisha nini hasa au nini alikuwa amekilenga pale ambapo anasema kwamba ukoo wao umejaa na watu wanalazimisha ukoo. Jambo hilo kiukweli naweza nikasema lilikuwa ni la kushangaza na la kustaajabisha, lakini ilikuja kuleta utata zaidi pale ambapo Anko Shamte aliweza kulitolea ufafanuzi na kusema kwamba anaposema ukoo umejaa muweze kuelewa hivyo, lakini si kwa wale wa nchini Afrika ya Kusini, jambo ambalo waliamini kabisa kwamba labda Bi Sandra amekuwa akionyesha upendo wa dhati kabisa na wazi wazi kwa bibi Zari the Boss Lady. Jambo hilo naweza nikasema mwisho wa siku Platnumz mwenyewe Simba ameweza kulitolea ufafanuzi kwa sababu yeye ndo baba wa watoto hao wote, kwa maana ya Nillan, Deilani, Tiffah Dangote na pamoja na Nasibu Junior. Jambo hilo pia vile vile na Diamond Platnumz ameweza kulifungukia kwa kina na kwa marefu akiwa anatoa ufafanuzi, je, mama yake haswa alikuwa anazungumza nini na watu wasimnukuu vibaya. Lakini pia vile vile Diamond Platnumz ameweza kumkingia kifua mama yake kutokana na lile jambo ambalo inaonekana labda Bi Sandra yupo upande wa Zari na kwa upande wa Hamisa Mobetto hana ambacho anakisapoti. Jambo hilo limekuja kuonekana kwamba ni utata mkubwa zaidi. Kwa sababu gani? Mambo yote yalikuwa hadharani kwa sababu wameendelea kujibishana na Diamond Platnumz anakuambia hayupo tayari kwa ajili ya kuweza kumvumilia mwanamke ambaye anajibishana na mama yake. Kuna moja katika Insta story Bi Sandra aliweza kuposti na kusema kwamba kila kitu kitakuja kutokea na muda pekee utakuja kuamua, lakini Hamisa Mobetto akasema wakati mwingine mtu ukiongea sana unakuwa unajishushia heshima, jambo ambalo ilionekana ni dhahiri kabisa alikuwa akimjibu mama mkwe wake huyo Bi Sandra. Lakini hapo hapo Zari aliweza kuongezea na kukaza kwa maana ya kupigilia msumali akisema kwamba vile tunazicheki drama kwa mbali, mtu hawezi kujibishana na mama mkwe wake. Na mambo kama hayo wengi waliweza kutoa comments ambazo zilikuwa na wadau tofauti waliweza kufunguka kutokana na jinsi ambavyo wao walikuwa wakilichukulia jambo hilo. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kila kitu lazima kiende kama vile ambavyo inatakiwa. Lakini story kubwa pia vile vile mjini ni kwamba Hamisa Mobetto sasa huenda labda akawa ana haha kutokana na issue nzima ya kwamba Zari amekwisha thibitisha kwamba watoto wa Platnumz watakuja nchini Tanzania na Deilani amekuwa yupo hapa hapa nchini Tanzania, lakini pia vile vile kutokana na skendo ambazo zimekuwa zikiendelea labda kwamba Deilani si mtoto wa Platnumz, jambo ambalo kiukweli linaonekana kabisa kwamba linamchanganya akili mrembo huyo Hamisa Mobetto. Na Zari ameendelea kutumia fursa hiyo, kama yeye anapatana vyema kabisa na mama mkwe wake, basi ni jambo ambalo linapaswa tu kutazamwa, lakini mambo mengine yote yanakuwa huru na mambo yanaendelea vile ambavyo inatakiwa. Kiukweli naweza nikasema Zari ameendelea kutumia fursa na kutumia chance ile ambayo inaonekana, kwa sababu kama mama mkwe anamkubali, unahisi nini hasa au nini cha ziada kinatakiwa? Kiukweli kiupande wangu naweza nikasema kila kitu kitakwenda safi, na Zari ni mwanamke ambaye amekubalika katika hii familia. Hata hivi siku za karibuni tumeweza kuona Uncle Shamte akiwa na posti baadhi ya vitu ambavyo ni kutoka huko nchini Afrika ya Kusini, jambo ambalo wengi wamelichukulia tofauti kwamba kwa nini mnaisapoti familia ya upande mmoja tu na mnasapoti huko nchini Afrika ya Kusini, mnasapoti Kenya, kwa maana ya kwa mtoto wa Nasibu, kwa maana ya Nasibu Junior ambaye mama yake ni Tanasha, lakini pia vile vile kwa watoto waliopo huko nchini Afrika ya Kusini ambao hao kiukweli huwezi zungumza chochote kile na hii familia ikakuelewa, ukianzia Uncle Shamte, Mama Dangote, Esma Platnumz mpaka Queen Darleen na mpaka Simba mwenyewe. Hapa unaweza ukaona kabisa kwamba Tiffah ameendelea kukonga nyoyo za wazazi wake, lakini pia vile vile bibi yake, jambo ambalo kiukweli limekuwa ni zuri zaidi. Lakini kwa upande wa Nillan pia vile vile na yeye sambamba na sanjari kabisa wanaendelea kupewa support ya kutosha. Baba yao ameendelea kuprovide kila kitu ambacho kinatakiwa watoto.
Na jambo ambalo kiukweli Platnumz amelifanya vyema na kwa ukamilifu. Hivi karibuni tuliweza kuona ameweza kununua ndinga na kumkabidhi mama watoto wake huyo mrembo, mwanamitindo biashara, na tunatambua kabisa kwamba Zari ni mwanamke ambaye anapambana usiku na mchana kuweza kuona ni kwa namna gani ndoto yake inatimia. Kiukweli hapo Platnumz na yeye ameshindwa kujizuia kwa sababu mama yake anajulikana yupo upande wa nchini Afrika ya Kusini, watu wote katika familia yake wapo huko. Ni wazi kabisa na yeye kuonesha kwamba ni kwa namna gani anaikea sana familia iliyopo huko, kwa sababu kama mama yake anaonesha waziwazi kwa nini yeye ashindwe. Lakini Zari amewathibitishia kwamba watoto watakuja nchini Tanzania, jambo ambalo limewafurahisha sana, na hata Platnumz mwenyewe kukili na kusema kwamba jambo hilo litakuwa ni jambo ambalo kubwa na alikuwa akilisubiria kwa muda mrefu zaidi, hivyo basi linakwenda kukamilika. Kiupande wangu naweza nikasema moja kwa moja maandalizi na mapokezi ya watoto hao kama vile anakuja malkia au anakuja wafalme katika ardhi ya Madare ambapo ni yao na pia vile vile kwa baba yao Diamond Platnumz. Kwa hivyo watoto hao wanawekewa ulinzi wa kutosha, lakini pia vile vile maandalizi makubwa zaidi ambayo yanasubiriwa kwa ajili ya kuweza kuwapokea watoto hao Tiffah pamoja na Nillan. Kiukweli ilikuwa kiu ya mashabiki kuweza kuona watoto hao warembo, lakini pia vile vile kwa maana ya Tiffah mrembo, lakini pia vile vile watoto wenye wafuasi wengi katika mitandao ya kijamii, lakini watoto ambao tayari wameweza kupata blue tick katika akaunti zao za Instagram. Baadhi ya mastaa hawana hicho kitu, watoto wadogo kabisa wameweza kufikisha kitu kama hicho. Kwa hivyo watu wanaendelea kushangaa na kujiuliza, je, Simba anatumia uchawi gani? Lakini hapa naweza nikasema ni nyota tu, na hivyo basi watoto hao wameweza kutembelea nyota ya baba yao Simba, lakini pia vile vile nyota ya mama yao Zari Hassan, Zari the boss lady, boss wa maboss lady, mwanamke ambaye amekuwa akitoa mchango mkubwa katika jamii, lakini pia vile vile amekuwa akifuatiliwa na watu wengi. Watu wengi wamekuwa wakimsupport, lakini vile vile amekuwa akiwa inspire watu wengi zaidi. Kiukweli naweza nikasema jambo hilo litakuwa ni jambo zuri na litakuwa ni jambo ambalo linasubiriwa kwa hamu. Bila kusahau hii ni moja ya couple gold ambayo inasemekana kwa sasa wamerudiana watu hao. Jiulize nini hasa kinatokea? Ina maana kwamba Zari moja kwa moja na yeye huenda akawa ni moja miongoni mwa watu ambao watasafiri kwa ajili ya kuja katika ardhi ya Madare. Kiu kubwa ya mashabiki ni kuweza kumuona akiwa hapa nchini Tanzania kwa mtu mzima Platnumz. Jambo hilo linasubiriwa kwa hamu, lakini pia vile vile kwa ukaribu wa hali ya juu zaidi. Watu wanataka kuona, je, ni kweli wamerudiana? Kwa sababu Juma Lokole Mbea Mbea ameweza kutoa siri hiyo, lakini pia vile vile watu wengi wamekwisha thibitisha na kuona kabisa kwamba kweli hawa watu bwana wana mahusiano, na hivi karibuni ilionekana kabisa kwamba jambo ambalo lilikuwa likiwazuia ni swala zima la COVID-19 ambalo liliwaletea na kuleta simanzi kidogo, na wao wakashindwa kuonana. Moja kwa moja naweza nikasema unaweza ukadropisha comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa. Baki nasi, asante sana.